Acheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni sababu ya neema na utukufu wako. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, bali tunapokuja mbele zako, e Mfalme, tunakushukuru ni sababu siku ya leo ambaye ni huduma My Writer, najua Bwana utatupa uwezo, utatupa nguvu, utatupa mamlaka ya kuweza Bwana kukaa pamoja na wewe na hata kushukuru kila wakati, ewe Mfalme. Tunakushukuru ni sababu ya wale ambaye Bwana wamekuja na wale watakuja. Baba, tunaachilia upako na utukufu kwa uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mfalme, ni sababu Jehova, jina lako litainuliwa, jina lako litapewa sifa. Wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe. Bali tunapokuita yeye Mungu, utazidi kutuonekania, utazidi kuonekania watu wako kwa neema na utukufu wako. Asante ni sababu Jehova, ukitenda hayo tutakushukuru. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana ni sababu Bwana amekuwa kimbilio na mshindi, na yeye ni mwaminifu katika kila jambo. Rehema zake zinatosha, utukufu wake unatosha, na bila yeye hatuwezi. Kwa hivyo siku ya leo ni sababu Bwana ametupatia nafasi nyingine ya kunena mausia yake na ya kusema ya kwamba yeye anaweza. Ni vizuri tuweze kujua ya kwamba huyo Bwana aliyetuita ako pamoja nasi na atatushika mkono na atatuonekania. Kwa hivyo huyo Bwana ambaye tunamuita kila wakati, tunamuita ni sababu yeye ndiye aliweza kutuumba na anatujua vizuri. Kwa hivyo tukae kwa Bwana. Mimi vile nitasema ni tukae kwa Bwana, kuwe kuzuri, kuwe kubaya, hatuna Mungu mwingine tu isipokuwa tu ni huyo, na huyo ndiye atakayetuokoa katika kila jambo. Kwa hivyo leo ningependa tusome kitabu kimoja kinaitwa Zaburi ama Psalms, Zaburi 91. Pale tutaanza mstari wake wa 9. Unasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Hakuna lingine tunaweza kimbilia. Wakati ambapo Daudi alikuwa anaandika hii Zaburi, alikuwa anaiandika ni sababu alikuwa anaelewa vizuri sana. Na mstari wa 10 akasema ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa hivyo Biblia ikituambia kuhusu kuwa Bwana ndiye kimbilio, tunapomkimbilia huyo Bwana kuna mambo mengi ambayo tunafichwa ama tunafichwa ndani yake. Tunakosa kupatikana kwa yale ambayo pengine yangetumaliza sisi. Ni sababu dunia hii inakaa ni kama wanyama. Kila kitu inataka kumaliza binadamu, na kila kitu hutengenezwa kusudi la binadamu. Kila kitu, iwe ni silaha, iwe ni nini, iwe ni mambo mazuri, inatengenezwa ndio ipate binadamu. Na pia kuna ule mkubwa wa dunia ambaye ni wa upande ule mwingine, pia na yeye huwa pia ameangazia binadamu, anataka kumumaliza. Lakini hapa ambapo Bwana anatuambia ya kwamba ni vizuri tuwe tunakimbilia yeye, tuwe watu wa kukimbilia yeye. Ni sababu tunapokimbilia yeye tunaambiwa mabaya hayatatupata na hata tauni haitakukaribia hemani mwetu. Yaani katika maisha yetu, katika yale ambayo pengine tunayajua katika maisha yetu, yale yanaweza kuwa usaidizi hayawezi kukaribiwa. Ni sababu sisi tumechagua Mungu na tukamchagua ya kwamba yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye Mkuu, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye kila kitu. Kuna wakati Mungu huwa anapoumba binadamu, huwa anamuumba ni sababu hataki binadamu awe na ile mateso, awe na ile mateso, awe na ile kusumbuka. Lakini nasi huwa tunasumbuka ni sababu saa zingine na sisi tunaona mambo yetu ni kama sisi wenyewe tunaweza jifanyia. Kwa hivyo tunajikuta ya kwamba tunasumbuka sana. Na unajua mawazo ya binadamu na mambo ya kusumbuka haikuwagi na suluhu. Ni sababu suluhu inatoka kwa Mungu na Mungu ndiyo mwisho wa suluhu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo mwandishi anasema tukubali, tukimbie, Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ndiyo kimbilio, yani Mungu ndiyo kimbilio. Kimbilio ni kusema angesema Mungu ndiyo hutembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiyo hutembelewa. Wakati neno linakuja kukimbia ni kusema haraka, haraka kwake, kwa kila jambo haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakimbia kwake, na wakati ambapo unakimbia inamaanisha ya kwamba lazima kuwe kuna kitu ambacho kimekukimbiza. Na dunia hii ina mambo mengi ambaye inaweza kukukimbiza. Dunia hii kuna mambo ambaye unaweza kuta haya mambo ambaye yanakuweka katika hatarini ni mambo ambaye Mungu anaweza nena tu neno moja na hilo jambo likaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ni sababu Daudi akiongea kuna wale ambaye alikuwa anaongelesha wakati huo, lakini sasa sisi ndio tuko. Daudi alienda, lazima tujue ya kwamba kufaulu kwake, alifaulu ni sababu kila kitu alikimbia kwake. Wakati mmoja Daudi alienda kutembea na jeshi lake na watu wake, lakini wakati alipoenda kutembea, akirudi nyumbani alikutana na maadui, wamepiga huo mji, wamepiga kila kitu, wamebeba, na hata wamama wameenda na watoto. Alipofika akakuta hilo jambo limetendeka. Daudi hakuchukua nafasi kusema sababu yeye ni mfalme, wacha nikimbizane na wale watu. Hapana, Daudi alikimbia kwa madhabahu, akaenda pale akalilia Bwana, akamwambia sasa mimi nimekukimbilia, na sasa niambie Mungu, nikiwafuata niwafuate ama nisiwafuate, na nikiwafuata nitawapata. Lakini sababu yeye hakuweza kutetemeshwa na wale maadui, ni sababu wale maadui alipokuta maadui wamekuja na wamepiga ule mji, wale waliokuwa wamebaki walimwambia sasa, ujue wewe ni mfalme na tulikuita, tulikuteua ndio utuongoze, na tulikuteua kwa njia fulani na ukamwagiwa mafuta. Wakampigia kelele, wakamweka stress, lakini hakuona hiyo stress. Ni sababu aliona ya kitu cha kwanza, before niongee na hawa wazee, wacha nikimbie kwa madhabahu. Akakimbia kwa madhabahu. Alipokimbia kwa madhabahu, akaomba Mungu. Alipoomba Mungu, Mungu alimwambia hivi, fuata hao maadui zako utawapata. Na alipowafuata aliwashika na akarudisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo Bwana anatuambia tukimbie kwake, ni kusema katika kila jambo, lije nzuri, lije libaya, kwanza kimbia kwa Bwana. Aidha hata kama ni jambo la kushukuru, kwanza kimbia kwa Bwana ukashukuru. Kimbia kwa Bwana ukamwambia ni asante. Kimbia kwa Bwana, mwambie sasa hii tauni imekuwa ngumu.
Kuna madhara imenipata, kuna mambo ambayo yamenipata na sio mambo mazuri. Bwana, nifanye nini? Bwana atakupatia jawabu. Bwana ndiyo ako na jawabu lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu huyo Bwana alikujua tangu hata hujazaliwa na ukazaliwa, anakuelewa vizuri, anakufahamu, anakujua. Kwa hivyo kile ambacho kinahitaji ni wewe tu ukimbie kwake, na kukimbia kwake ni kusema ya kwamba kila jambo unalolifanya ukimkabidhi yeye, atajua ya kwamba huyu mtu ananiamini, na chochote ambacho anahitaji anakiamini kwa Mungu, naye Mungu kwa uwezo wake ataweza kukukabidhi ama akupatie ama afunge ile jambo kama ni mbaya, ni sababu wewe unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anatuambia ya kwamba ni vizuri tuwe tunamjulisha kila jambo, ni sababu saa zingine hata kuamka tunaonanga vile Yesu Kristo alivyokuwa anafanya. Kristo hakuna siku hata moja, hata moja, hata kama ni chakula, lazima angerudisha shukrani. Angeambia Mungu, sasa nimepata chakula hii, nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunaonyeshwa jinsi ya kushukuru, jinsi ya kuhusisha Mungu katika kila jambo. Yesu Kristo ni mfano mzuri, ni sababu kila jambo alikuwa anahusisha Mungu. Alitufundisha kuhusisha Mungu, haijalishi ni nini ambalo pengine limekuwa nzito sana, lakini vizuri uhusishe Mungu. Utamuhusisha kwa njia gani? Ni vizuri unajua kuomba na unaenda mbele za Bwana, unaomba Mungu, unamwambia hapana, either iwe ni nzuri iwe ni mbaya, mshukuru kama ni kumshukuru, kama ni nzuri, na kama ni mbaya mwambie hii ni mbaya Bwana, mimi sina uwezo, Baba niondolee hili jambo limekuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo unaona Mungu, wakati ambapo unaona Daudi akinena pale katika Zaburi 91 mstari wa 9, Bwana ndiye kimbilio. Na wakati ambapo umemkimbilia, anasema hata tauni haitaguza hema. Hema ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haitaguza hema, haitaguza mwili wako. Chochote ambacho pengine kina mipango, hata iwe ni mipango mibaya, hakuna chochote ambacho kitaguza. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa neno likitufundisha, neno la Bwana linatufundisha mstari wa 11 inasema, kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zote. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndio Mungu akutumie malaika wakulinde, lazima na wewe uwe unakimbia kwake. Na kukimbia kwake ni kusema kila kitu umuhusishe, isiwe hii, isiwe hii, isiwe hii. Na inasema mstari wa 12, mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa miguu wako katika jiwe. Utawakanyanga simba na nyoka, mwana simba na nyoka, utawatesa kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni maadui zako. Nyoka, simba. Nyoka inasimamia ujanja. Ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka inasimamia ujanja. Simba inasimamia maadui walio na uwezo, wanaweza kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maadui ambaye ni wajanja na huwezi wajua, au huwezi wajua unless uwe na jicho lingine la kiroho. Kuna maadui hauwezi jua. Biblia imetuambia ya kwamba utawakanyanga simba na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu umekuwa ndani ya Bwana na umekuwa wewe mwenyewe ukiamini ya kwamba Bwana ana uwezo na mambo yako yote umewapeleka pale. Kwa hivyo naye Bwana atakutumia malaika na atakupatia nguvu za kukanyanga nyoka na simba. Haleluya. Wale unaona ni kama Goliath, wale maadui unaona huyu hata ninamuogopa, huyu anaweza kukumaliza. Utawakanyanga. Utawakanyanga. Kusema kukanyanga ni kusema ya kwamba wakati saa zingine hata tukitembea tunakanyangaga siafu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujuagi unakanyaga siafu, ujui zile unakanyaga huku chini. Kusema ukishajishikanisha na Bwana unakuwa giant. Kuna vitu zingine hata hautahitaji kujua zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni sababu dunia hii nilisema kila kitu kinatengenezewa binadamu. Either iwe ni nini, iwe ni adui, ni ya binadamu. Na adui mkubwa ni maroho na wale ambaye mnaishi nao, wale wanakujua. Lakini anaweza kuwa ni adui, lakini we haujajua ni adui. Utafunuliwaje kama haujaenda mbele za Bwana? Mungu ataongeaje na wewe kama haujajua ya kwamba Bwana ndiyo kielelezo, ndiyo kimbilio? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje? Praise the living God. Unless wewe mwenyewe huwe umekimbilia Bwana. Amekuwa kimbilio, amekuwa mshindi katika maisha yako. Umemweka ndani yako kuwa yeye ndiye taa, yeye ndiyo torch ya kuona kuna giza, yeye ndiye mwanga mchana. Yaani yeye awe kila kitu, unless wewe mwenyewe ukubali. Ni sababu Yesu hakuji kwako kama wewe hujakubali. Mungu hawezi kuja. Ndiposa anasema ya kwamba siko mbali sana, gonga gonga. Biblia inasema katika Mathayo 7:7, omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa.
Praise God, everyone. My name is Maina and I'm humbly welcoming you to Capital of the Kingdom International Church, located at Kasarani Mwiki Road, 500 meters only from Mwiki Police Station.
Kwa hivyo yeye anagoja ubishe, yeye anagoja ubishe, anagoja ubishe. Bwana Yesu asifiwe.
2 minutes drive on Obama Road, 9 Street.
Anagoja uombe, anagoja umtafute.
For more information, just call us on 0724 142 792 or follow us on our social media handles, YouTube, TikTok, Facebook, on COK Life TV.
Ni sababu Mungu ni wa kutafutwa. Mungu sio wa kupatikana tu. Mungu ni wa kutafutwa. Mungu hutafutwa kwa njia zote. Haijalishi hata kama kuna nyoka ngapi katika maisha yako, haijalishi kama kuna simba ngapi, lakini angalia moyo wako na Mungu, ujue ya kwamba wakati ambapo mtu amepata maadui wengi,
Remember our services, every service, first service starts at 6 a.m. and end at 10 a.m. Our second services start at 10:30 a.m. and end at 1:30. Tupatane kwa ibada. Praise God, everyone.
kimbilio ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
My name is Maina and I'm humbly welcoming you to Capital of the Kingdom International Church, located at Kasarani Mwiki Road, 500 meters only from Mwiki Police Station.
Tumkimbilie Kristo. Shida hazitakosa kuja. Mawimbi haitakosa kuja. Itatoka wimbi hili itaingia wimbi lingine.
2 minutes drive on Obama Road, 9 Street.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
For more information, just call us on 0724 142 792 or follow us on our social media handles, YouTube.
Lakini hata kama kuna mawimbi, wavuvi hawakosi kwenda kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na mawimbi, kusiwe na mawimbi, wavuvi hawatakosa kwenda kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zile shida ambazo zimekukimbiza hazitatuma uendelee, hazitatuma ufike to your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu ndio shida zitakuja. Utaona ni kwamba hii shida ni kama inaenda kunimaliza. Utaona hii sasa imekuwa too much. Itafika mahali mpaka uone kwani Mungu haoni. Itafika mahali uanze kuona sasa mimi hii ndio the last. Hata nasikia mwili wangu ni kama umekuwa mgonjwa. Sababu kuna maroho za kuleta ugonjwa tu, hata ukipimwa hauna ugonjwa. Lakini nakuletea tu magonjwa. Unaanza sasa hata kupewa mawazo ya kwenda mbinguni na uko hapa duniani na hata wewe sio mgonjwa. Hizo ni maroho za nyoka na simba zinazokushtua. Saa zingine hata unafika unasikia ni kama utakufa. Saa zingine unafika unasikia ya kwamba ni kama kesho hautaamka. Saa zingine inafika mahali unaanza kuona ya kwamba ni kama sasa hakuna jambo lingine. Inafika mahali mpaka unafika mahali unaanza kuona ya kwamba sasa hii ni mwisho. Sasa sina jambo lingine. Hiyo ndio ilikuwa mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuambia hivi, Ukimkimbilia Bwana, Bwana ataleta suluhu. Ukimkimbilia Bwana, Bwana atatengeneza mlango mahali hapana mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wana wa Israeli walifika mahali, wakafika wakaona hii ni ziwa, hii ni ziwa, na sasa hatuna mahali pengine. Yale ni magari ya Farao yanakuja na yanakuja kutumalizia, sababu Farao alikuwa na silaha zote. Lakini walipofika kumulilia Bwana, wakamkimbilia, aliambiwa tu jambo ndogo ambalo mtu hangefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ninaona mawazo yao ilikuwa kuuliza, yani hapa hakuna hata boti hata moja, yani hakuna kitu tunaweza fanya. Sasa tujipange tupigane nao. Bwana hata hataki upigane na adui. Mungu hataki upigane na adui. Mungu anataka we mwenyewe ukimbie kwake, umwambie adui zako. Sababu walipofika mahali pale katika ziwa, waliambia Musa, sasa wewe ujue sasa kimeumana. Lakini wakati ambapo Musa aliangalia hivi, aliambiwa neno ndogo sana. Sababu najua Musa akienda kuomba alikuwa na plani nyingi sana. Either mwenye anajua kuswim hapa ndiye atajiokoa, aswim. Either pengine boat ipatikana, na ingepatikana ya hiyo watu wote. Na unajua saa zingine mambo yanakuja, unaangalia unaona hata iwezi patikana vitu zetu zote. Hata pengine ile pesa unataka iwezi patikana hiyo yote. Na pengine unahitaji mambo mengi, unahitaji mambo makubwa, lakini unaangalia kulingana na vile ulivyo na unapima kile ambacho unapata, unaona sasa hatupelekani. Kwa hivyo ni vizuri na wewe uangalie vile Musa alivyofanya. Musa alivyoangalia akaona sasa hata kama ni boat hatuwezi toshea sisi wote. Hata kama ni kuogelea, tuko na wamama na wazee wakongwe, hawezi ogelea kwa hii ziwa. Tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba mifugo, mifugo itaweza kuogelea na itaishia hapa. Alikimbia kwa Bwana. Alipokimbia kwa Bwana, nini ilifanyika? Bwana alimwambia tu kitu kidogo. Ati chukua tu hii, uko na nini? Akamwambia mimi niko na hii miti tu peke yake. Ah, hiyo miti enda uguze maji. Enda uguze tu maji. Alipoguza tu maji, njia ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauhitaji mambo makubwa vile unafikiria. Wacha hizo plani uko nazo. Hizo plani uko nazo kama ni zako hazitafaulu. Lazima useme uende kwa Bwana. Maybe kile ambacho Bwana atakuongelesha ni kitu ambaye ni tofauti na vile ulikuwa unafikiria. Chochote kile Bwana atakuongelesha kitakuwa ni tofauti. Tusimpangie Mungu. Tusimwambie tunahitaji hii na hii na hii. Wacha Mungu anene katika maisha yetu na uone njia ikiwa rahisi na milango ifunguke kwa njia rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye anataka tumkimbilie ni Mungu wa maajabu, sababu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa uponyaji, ni Mungu anafufua, ni Mungu ambaye anatoa watu mahali fulani anawapeleka mahali fulani. Aliwatoa katika jangwa akawapeleka mahali ambapo kuna mizabibu, mahali ambapo kuna asali, mahali ambapo kuna mito, maji inatoka, iko nyingi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile njaa ya miaka mingi, centuries and centuries, 450 years, miaka 400 na njaa ikaisha, ikaisha. Kwa hivyo haijalishi wewe ni nini ambapo kinakusumbua kwa muda mrefu, haijalishi ni nini ambacho hiki kina shida kikikusumbua mpaka unakosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua unaweza fikiria jambo fulani, naye shetani akuje usiku na ndoto kukuonyesha kwamba hata hutafikia hapo, utakufa. Hata jamii yako haitafika hapo ulikuwa unafikiria, wataishia katikati. Na unajua hiyo roho inataka uamini hivyo, imeleta message. Lakini wewe ukiwa ndani ya Mungu utakuwa na nguvu ya kusema kinyume cha kile ambacho umeona hakifai. Utakisema kinyume, na hii kinyume Utaweza kufaulu ni sababu vitu vingi ambavyo vinatuma tuamini na tujipate tumepotea njia zinaletwa hata pengine hata kwa ndoto ukilala, nasi tunaamini ama tunakosa kuomba, tunakosa kujulisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokosa kujulisha Mungu, tunakuta ya kwamba hakuna kitu kinawaka, sababu Mungu hata hajui. That's why anasema tumkimbilie. Sasa hata saa zingine hajuagi kama uko na mashida. Saa zingine hata hajui kama kuna mambo unapitia, because ulimwambia jambo fulani, hilo ndio anajua. Anajua lile ulimwambia siku moja hatuna chakula, baba ninaomba chakula. Au kumwambia mambo mengine. Sasa hajui, hata kama anasemaga anajua, lakini hata kama anasema anajua, lakini anasema lazima tumwambie, hata kama anajua mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kila kitu tuwe tunamwambia, as long as sisi tunamwamini na tunaamini Mungu, kila kitu tuwe tunamwambia. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye ni Mungu kimbilio na mshindi, ambaye yeye ndiye ametuweka katika misingi ya kiroho, lazima tushike nafasi hiyo, tuweze kumwabudu na kukaa katika njia zake, na tumueleze kila kitu. Nasi tukimueleza atakuwa pamoja nasi. Praise the living God. Ninashukuru Bwana sababu ya neno hilo. Ningependa tusimame ndiyo tuweze kwenda mbele za Bwana. Nataka tu utaje kile ambacho kimekuwa kigumu katika maisha yako. Tu mwambie, chukua hiyo nafasi, mwambie kila kitu. Fungua tu nafasi yako, mwambie kila kitu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya muda huu na wakati huu Bwana. Rehema zako zinatosha, utukufu wako unatosha. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba yetu uliye juu sana, hakuna mwingine kama wewe. Tunapokushukuru Mfalme, tunakushukuru ni sababu ya mambo mazuri ambaye Bwana umetenga, umekuwa pamoja nasi. Baba, umenena ukasema ya kwamba kila kitu Bwana kipitie kwako. Nasi Bwana tunapitisha maneno yetu mbele ya kiti chako cha enzi, ndiposa Bwana ukaturekebisha. Fungua njia zetu, fungua maisha yetu, fungua watoto wetu, fungua Bwana, fungua Jehova kazi ya mikono yetu. Fungua Bwana, ni sababu wewe ndio unafungua. Achilia upako na utukufu, ni sababu wewe ndio unatenda. Neema yako inatosha, utukufu wako unatosha, na wewe ni mwaminifu katika kila njia. Baba, uwezo wako unatosha. Wewe ni Jehova, wewe ni mwanzo, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Bali tunapokuja mbele zako, tunakuja mfalme wa wafalme, ukazidi kutawala, ukazidi kunena, ukazidi kusema pamoja nasi Mfalme. Wewe ni Jehova uliye juu sana. Baba, bila uwezo wako hatuwezi Redeemer my Father. Tunaitisha kibali mbele yako na kiti chako cha enzi. Tunavunja kila laana zote zinazonena kinyume na maisha yetu. Tunaharibu kila kazi ambayo Jehova imetumwa na maroho na mapepo. Baba, tunasambaratisha kila roho ambazo zinasema kinyume. Baba, tunaharibu kila kazi ya shetani in the mighty name of Jesus. Baba, tutangaze Bwana kuwa huru katika maisha yetu. Tutangaze maeraita kuwa huru katika watoto wetu. Tutangaze Jehovah Redeemer my Father kuwa huru katika kazi zetu. Bwana, ukazidi kutawala, ukazidi kunena pamoja nasi. Mungu wa milele, Ridia Saina, Jehova kimbilio na mshindi. Wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe. Bali tunapokuja mbele zako, tunakuja mfalme wa wafalme, ukazidi kutenda, ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi maeraita Redeemer, ukazidi kulinia konta. O Yesu mwana wa Mungu, Baba wewe ndiye mwanzo. O Yesu unastahili sifa na utukufu zikurudie. Wewe ndiye mfalme wa wafalme. Baba Mungu wa ajabu, bomoa kila madhabahu inayonena kinyume kwa watu wako. Ondoa kila roho zote ambazo Jehova ni za nyoka na simba. Baba Mungu wa ajabu, Maroho zote za maadui Baba tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaitisha kibali mbele yako na kiti chako cha enzi, tunaitisha wema na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme Redeemer my Father, ni sababu Jehova wewe ni mwaminifu, ni sababu Jehova alivai kiuta. O Yesu ridia kontarabi Jehova, o my kontiribia saina kiura bi Redeemer Jehova, rikontara baseketerebe konta, oraka sheketerebe kiutarabi Jehova, urama yakara basekete kontiribia. O Yesu mwana wa Mungu uliye hai, o Yesu Bwana unastahili, o Yesu wewe ndio unabomoa kila kuta zote za kufunga watu wako, kila kuta zote za kufunga watu wako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Utawala wako unatosha, nguvu zako zinatosha my right, neema yako inatosha Mfalme, hakuna mwingine kama wewe Jehova, bali neema yako inatosha. Mungu tuonekanie my Father, tuonekanie Jehova Redeemer, tuonekanie Jehova Konta, tuonekanie my Father, tuonekanie Jehova. Ni sababu Mungu ukituonekania nasi tutakushukuru my right, tutasema wewe ni Bwana, tutasema hakuna mwingine kama wewe, tutasema Jehova jina lako ni kuu, tutasema Mungu wa milele, tutasema wewe ni mfalme. Baba, onekana katika kila jambo, onekana mfalme kwa watu wako my Father, onekana my right katika uwezo wako, onekana my right katika watumishi wako. Baba, ukitenda hayo nasi tutakushukuru, tutasema wewe ni Bwana, tutasema wewe ni kimbilio, tutasema wewe ni mshindi, tutasema wewe ni Baba, tutasema wewe Bwana. O Yesu mwana wa Mungu, tuondolee mitego iliyonasa watu wako, waliofungwa katika mioyo yao, waliofungwa katika nafsi zao, waliofungwa katika maisha yao. Baba, wafungue in the mighty name of Jesus, wafungue, wafungue, wafungue kwa jina la Yesu Kristo, wafungue my right, wafungue Jehova, fungua kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mfalme, asante Jehova, ni sababu yote Bwana umetenda, nasi Mfalme tutakushukuru. Asubuhi ya leo Bwana, tunajua Bwana utatushika mkono na kutuongoza kwa neema na utukufu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana, tuweze kuketi. God bless you.
Praise God, everyone. My name is Maina and I'm humbly welcoming you to Capital of the Kingdom International Church, located at Kasarani Mwiki Road, 500 meters only from Mwiki Police Station. 2 minutes drive on Obama Road, 9 West Street. For more information, just call us on 0724 142 792 or follow us on our social media handles, YouTube, TikTok, Facebook, on COK Life TV. Remember our services, every service, first service starts at 6 a.m. and end at 10 a.m. Our second services start at 10:30 a.m. and end at 1:30. Tupatane kwa ibada wewe.